Kwanza kwa majina, mimi naitwa Mhandisi Joseph Kimako, natoka chuo cha VETA Kihonda Morogoro. Ni mwalimu wa zana na mitambo ya kilimo. Kwenye VETA zana na mitambo ya kilimo tunatoa kwenye vyuo vitano, mojawapo ni Kihonda. Kwenye maonyesho haya Nane Nane tumekuja na teknolojia ya masuala ya udongo ambayo yanaenda kumsaidia mkulima kutumia malighafi za ndani. Ukiangalia kauli mbiu inasema ni ajenda ya 1030, kwa maana uzalishaji kwa wakulima uweze kufikia kwa 10% kufikapo 2030. Ndio maana tunatengeneza teknolojia nyepesi ambazo wakulima zitaweza kufikia hayo malengo ambayo wizara imetengeneza. Kwa hiyo tunatumia malighafi za ndani, tunatumia udongo wa msituni, tunatumia mapumba ya mpunga ambayo yanapatikana ndani, tunayachanganya, tukiyachanganya tunaweka kwenye mtambo wetu ambao ni pipa. Ili pipa tumelitengeneza ndani lina maji, tunaweza kuchemsha maji yakishafikisha nyuzi joto 70 na kuendelea, tunachukua mchanganyiko wetu wa udongo wa msituni na mapumba tunaweka pale, tunaweza kuunguza kwa kutumia mvuke. Dhumuni ni kuua masalia ya wadudu na magugu. Inawezekana kwenye udongo au kwenye hizi pumba bado kuna vimelea vya wadudu na mbegu ambazo hatuhitaji kwenye zao ambalo tunaenda kuliotesha. Kwa hiyo baada ya kutoka pale, mchanganyiko wetu utaenda kukaa kwenye chumba maalum, utapoa. Ukishapoa tutauchekecha. Tukiuchekecha tutakuja kupata zao la mwisho kama hili ambalo tutatumia kuoteshea miche yetu ya bustani kwenye kitaru kwa kutumia trays kama hizi. Hapo nyuma udongo kama huu ulikuwa hatuzalishi ndani, unatoka nchi za nje, unatoka Kenya, unatoka Israeli na unatoka nchi za Asia. Kwa hiyo tumetengeneza teknolojia nyepesi ambazo tuweze wakulima waweze kuzitumia kufikia malengo ya 10% kufikia mwaka 2030 ili kuongeza tija kwenye kilimo.
Na sasa tunakuja hatua nyingine hapa ambapo yeye atatueleza sasa, maanake wanasema wakishaupanda mche kwenye udongo ule bado kuna udongo ambao wanatakiwa kuhamisha ule mche sasa ili ukaendelee kukua, udongo nao unakuwa na changamoto. Sasa kaka hapa atatueleza ni hatua zipi wanazozifanya kuhakikisha ule udongo ambako mche unapaswa kuhamia na wenyewe unakuwa bora zaidi.
Mimi naitwa Martin Choma, ni mwalimu wa sayansi ya uhandisi pamoja na teknolojia jumuishi, lakini pia ni mtafiti, natoka chuo cha TEHAMA VETA Kipawa. Tupo hapa kwa ajili ya kuwatamarisha wakulima jinsi gani ya kuweza kurutubisha udongo kwa njia nyepesi ambayo tunatumia wali uliopikwa pamoja na sukari, na hii tunahamisha vijimelea vinavyozalisha udongo kutoka sehemu yenye rutuba kubwa zaidi na kupeleka sehemu ambayo haina rutuba zaidi. Moja ni kumsaidia mkulima kwanza kufanya shamba lake kurudisha kwenye Eden yake, lakini pia tunamzuia mkulima asiwe na tabia ya kuhamahama na hata wafugaji pia, kwa sababu shamba hilo litakuwa limerudi kwenye Eden na mazalio au mazalio ya mazao yanaweza yakawa bora zaidi. Kingine pia, teknolojia hii inaweza kumsaidia mkulima katika kupunguza matumizi ya mbolea ya viwandani na hivyo kuzalisha vitu katika mtindo wa organic.
Sasa utueleze ni kitu gani unachokifanya hapo mpaka huo udongo unakuwa umerutubika.
Kwanza kabisa tunakwenda kutafuta udongo maeneo ambayo hayana shughuli za binadamu, ambapo huko kuna mamilioni ya microorganism au vijimelea vinavyozalisha udongo. Kwa hiyo tunakwenda kuwapa wali au tunakwenda na chambo chetu ambao ni wali, wale ambao microorganism ambao ni beneficial kwenye soil watahamia kwenye huo wali. Kwa hiyo baada ya siku 5 mpaka 7 wali wako utaona una fungus weupe kabisa. Baada ya hapo tunakuja tunawapa sukari kwa ajili ya kuweza kuwa multiply kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7 basi tayari hiyo inakuwa unachanganya na kiwango maalum ambacho tumekiweka kwa ajili ya kumwagia shambani. Kwa hiyo kwa mchanganyiko wa kilo 1 unaweza ukafanya eka 11 ukamwagilia hao microorganisms na kufanya eneo hilo kurudi kwenye hali yake ya Eden. Hivyo mkulima anaweza akatumia gharama nafuu na ndogo zaidi ukilinganisha anavyotumia hivi sasa.
Mtazamaji wa Daily News Digital, umewasikia wataalamu hawa wawili wakieleza namna wanapambana kuhakikisha mkulima analima kwa tija, lakini kubwa kufikia lengo la 10%. Lakini pia zipo changamoto ambazo zinatokea ikiwemo kuhamahama, jambo ambalo huleta mara nyingi maugomvi kutoka kwa pengine mkulima na mfugaji, kwa sababu atahama kwenda eneo lingine ambalo pia lina mtu. Hii teknolojia itapunguza adha kama hizo ambazo huwa zinatokea, lakini lengo kubwa hasa ni kuhakikisha serikali inakuwa salama, hasa kupitia wataalamu kama hawa. Endelea kutufuatilia Daily News Digital, tutaendelea kukuonyesha mengi kupitia maonyesho haya ya Nane Nane hapa mkoani Mbeya.